Zipo mbinu nyingi ambazo watu huzitumia kupiga pesa na kujikwamua kiuchumi, lakini pia zipo mbinu nyingi za ushindi ambazo watu huzichangamkia na kutoboa kimaisha na kuanza kuitwa matajiri, wawekezaji wakubwa, mamilionea na hata mabilionea. Miongoni mwa njia bora kabisa zisizo na ubabaishaji ambazo zimewafanya watu wengi wakatoboa ni mbinu ya kununua hisa kwenye kampuni mbalimbali na kisha baadaye unafurahia ushindi kwa kupata gawio bab kubwa. Lakini changamoto huja pale ambapo watu hawafahamu ni namna gani ambavyo wanaweza kuzinunua hisa hizi kwenye kampuni mbalimbali, lakini pia hawajui ni nani mtu sahihi wa kuweza kumfuata ili awape ushauri wa kuweza kujua namna ya kununua hisa hizi kwenye masoko mbalimbali ya hisa, lakini pia kuwapa ushauri wa uwekezaji pamoja na usimamizi wa uwekezaji. Sasa leo ninayo habari njema kwako. Nimetembelea ofisi za Zan Securities Limited, kampuni inayojihusisha na uwakala wa soko la hisa, ushauri wa uwekezaji pamoja na usimamizi wa uwekezaji. Na hapa nimekutana na Anastasia Dafi, yeye ni afisa ushauri, lakini pia Isaac Lubeja ambaye ni meneja ushauri wa Zan Securities Limited. Kubwa hasa ni kutaka kujua maswali mbalimbali ambayo naamini sio mimi tu, hata wewe umekuwa ukijiuliza na unatamani kuyapata majibu yako, ikiwemo swali la je, uwekezaji kwenye hisa tunaosikia mara kadhaa, ikiwemo pia hati fungani, vitu hivyo humaanisha nini? Lakini pia nimetamani kujua kuhusiana na masoko ya mitaji nchini Tanzania, na je, mtu anawezaje kuwekeza kwenye haya masoko? Na nikukaribishe sasa ili upate majibu ya yale ambayo umekuwa ukijiuliza siku zote. Mimi ni Bakari Chijumba. Zan Security, moja kati ya vitu nimevipenda ni namna ambavyo ukiingia hali ilivyo nzuri, mazingira yako vizuri, yani hata ile akili ya kuwaza uwekezaji unaiona kabisa kwamba anaenda sasa kuwa mwekezaji mkubwa. Hongereni sana.
Asante sana.
Tufahamishe kidogo kuhusiana na Zan Security.
Okay, kama ulivyosema hapo awali, Zan Securities ni kampuni ambayo inajihusisha na uwakala wa soko la hisa, lakini pia tunafanya ushauri wa uwekezaji, lakini also tunafanya usimamizi wa uwekezaji. Kwa hiyo huduma zetu zinajihusisha na kumsaidia mwekezaji au mteja wetu kuweza kuuza na kununua dhamana katika soko la hisa. So dhamana hizi ni kama vile hisa na hati fungani. Wengi wamekuwa wakifikiri kwamba soko la hisa ni soko ambalo linajihusisha peke yake na mambo ya hisa pekee, lakini tunapenda kuwajulisha umma kwamba soko la hisa pia ni soko la mitaji, na tukisema soko la mitaji tunamaanisha ni sehemu ambayo makampuni yanaweza kupata mitaji kwa kuuza hisa zao kwa umma. Sisi kama Zan Securities tumekuwa kwenye hii biashara ya mambo ya uwekezaji kwa zaidi ya miaka 14, na katika hii miaka 14 tumeweza kuhudumia watu mbalimbali ikiwemo taasisi za kifedha, ikiwemo taasisi za umma, wawekezaji wakubwa na wadogo, tumehudumia taasisi za dini, lakini pia wateja wetu ni wateja pia ambao ni wawekezaji kutoka nje ya Tanzania. Na shughuli zetu hizi zote ambazo tunazifanya hapa Zan Securities ziko chini ya mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana CMSA, ambapo CMSA ni mamlaka ambayo iko chini ya ni mamlaka ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. So lengo lao kubwa CMSA ni kuhakikisha na kusimamia shughuli zote ambazo zinaendelea kwenye soko la mitaji, ikiwemo pia shughuli ambazo sisi kama Zan Securities tunazifanya. Kingine ni ofisi zetu ziko sehemu mbili, Dar es Salaam na Zanzibar, ambao kwa Dar es Salaam mnaweza mkatupata Ali Hassan Mwinyi Road, jengo la VIVA Towers ghorofa ya kwanza, na kwa Zanzibar tunapatikana Karume Road, Michenzani Mall ghorofa ya tatu. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana, na mimi naweza utakaribia kwa maelezo yako mazuri. Nataka tuzungumze kidogo kuhusu ushauri wa uwekezaji mnaotoa. Mtu anatamani kufahamu ni namna gani ambavyo mtu akifika atapewa nafasi ya kujifunza ama kufahamishwa kuhusu ushauri juu ya masuala ya uwekezaji, lakini pia mtu anaweza kutamani pia kufahamu namna ambavyo mnampa nafasi ya kufahamu usimamizi bora wa uwekezaji, kwa sababu mnafanya pia ushauri wa uwekezaji, usimamizi bora wa uwekezaji. Lakini pia sio mbaya kama utanifahamisha kwamba kwa ujumla unavyoona tangu mmeanza kufanya kazi na watu mpaka sasa, ukiangalia ule ushauri wenu jinsi ambavyo umeuchukua na kufanya kazi, kuna watu wangapi ambao umeona kabisa ni matunda yenu na mwasogeza kwenye nafasi ya kuweza kuwekeza na kufikiria kufahamu umuhimu wa kununua hati fungani?
Kama nilivyosema awali, sisi hapa ni washauri wa uwekezaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunafanya ni kuwashauri watu kwenye uwekezaji. Sana sana tunafanya uwekezaji ambao uko kwenye soko la hisa ambao uko kwa njia mbili, either hisa au hati fungani. Kwa hiyo kitu cha kwanza mtu anapofika hapa tunaongea naye na tunaweza kujua malengo yake ya uwekezaji ni yapi. Je, ana malengo ya muda mrefu au ya muda mfupi? Je, risk ambazo yeye anaweza kuzikubali au kuzipartake kwenye investment yake ikoje? Na pia tunaangalia umri wa mtu. Kwa hiyo tunapoweza kumshauri mtu uwekezaji wake either ni wa muda mrefu au wa muda mfupi, tunakuwa tunazingatia hivyo vitu vyote. Kwa hiyo tunapokaa na mteja wetu tunaongea naye na tunaweza sasa kumshauri, wewe kwa sababu ni mtu ambaye hautaki kuwa exposed sana na risk, unaweza ukachagua option ya hati fungani. Au wewe unataka mapato ambayo yanaingia kila mwezi ambayo haya affect, wewe unaweza uka invest kwenye hati fungani. Au wewe investment goal yako ni unataka hela ambayo inaongezeka kwa muda mrefu, wewe unaweza ukawekeza kwenye hisa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyote ambavyo tunaweza tukaviangalia tukiwa tunamshauri mteja wetu. Lakini pia impact ya kazi yetu imekuwa kubwa kwa sababu tumekuwa tukirecord turnover kubwa sisi kama Zan Securities. Kwa hiyo tunaamini tunafanya kila tunachokiweza na timu yetu ya wataalamu wa uwekezaji ambao utawakuta hapa. Kwa hiyo tumekuwa tuna impact kubwa kwa sababu tunaona matunda kwa sababu ya turnover zetu ambazo tunaweza kuzipokea.
Vijana wamekuwa watu ambao mara kadhaa wamekuwa wakilalamikiwa hawapendi kuchangamkia fursa kama hizi za kununua hisa na masuala mengine. Fedha zao wakizipata, wengine wanazipeleka sehemu ambako huenda sio sahihi sana, lakini wao huenda wanahisi ni sahihi. Kwenye idadi ya watu ambao umekuwa mkiwahudumia, vipi mwamko wa vijana kwenye kuchangamkia fursa ya kupata ushauri kuhusu masuala ya uwekezaji kwenye masoko ya hisa namna ambao mnafanya nao kazi?
Okay, mwamko wa vijana upo. Of course bado tunaweka nguvu nyingi sana kujaribu kuhamasisha vijana kutumia hii option ya uwekezaji. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia watu ambao wako chuo au vijana ambao wako ndo wameanza kazi. Kwa hiyo although hatujafika kwenye level ambayo tunaweza tukasema tuna wide coverage ya watu wadogo au vijana, lakini sisi kama kampuni ya Zan Securities tunaweka juhudi zetu kubwa kwa sababu tunaamini wao vijana ni sehemu kubwa ya jamii. Kwa hiyo tunafanya juhudi kubwa kuhakikisha tuna wa-engage vijana, kuwashauri kuja kufanya uwekezaji kwa sababu hii ni njia sahihi ya uwekezaji.
Unafahamu, mara kadhaa tumekuwa tukisikia kuhusiana na masuala mazima ya hati fungani kwenye uwekezaji, lakini pia tumekuwa tukisikia kuhusiana na masuala ya hisa. Unaposikia mtu amenunua hisa, mtu wa hati fungani, wachache wanafahamu, lakini wengi hawafahamu, ila wanatamani kufahamu ili waweze kushawishika na wao pia kuzinunua hizi hisa, kuchangamkia hizi fursa za hati fungani na kupata faida ambazo wengine wanazipata. Tumekuwa tukisikia haya, hati fungani, hisa, masoko ya hisa ni vitu gani hasa hivi? Inamaanisha nini kwa mtu wa kawaida, mtu wa chini kabisa, mtu ambaye anatamani umdadavurie kwa lugha rahisi aweze kuelewa?
Asante sana. Unajua, nadhani kabla ya kuanza kuelezea hizi dhana mbili, hisa na hati fungani, ni muhimu kwa mtu kuelewa maana ya uwekezaji. Tunapozungumzia uwekezaji ni kutumia fedha au rasilimali kwa lengo ya kupata faida au kwa lengo la kukuza mtaji. Sasa hamna mfanyabiashara ambaye atataka kuingia kwenye uwekezaji na kupata hasara. Yeye lengo lake ni kupata faida na kuongeza thamani ya mtaji wake. Sasa kwa njia rahisi, kwa mtu yote ambaye anataka kufanya biashara au kuendeleza biashara yake, anaweza akaongeza mtaji kupitia njia mbili. Anaweza akaenda benki akakopa, akatumia ile fedha kuweza kuanzisha au kuendeleza biashara yake, au anaweza akaingia ubia na mtu mwingine ambapo yeye atamuuzia asilimia fulani ya biashara yake na yeye atapata fedha ya kuanzisha na kuendeleza biashara yake. Sasa hizi ni njia mbili ambazo zinatumika mara nyingi. Sasa tunapokuja kwenye masoko ya mitaji, hii imerahisishwa na imefanywa rahisi sana kwa makampuni kupata mitaji. Kwa hiyo kwa kampuni ambayo inataka kupata mitaji kupitia soko la hisa inaweza ikauza hisa zake. Kwa makampuni ambayo yameorodheshwa tunaona kwamba kuna makampuni tofauti kama vile CRDB, NMB, Twiga Cement. Haya ni makampuni yote ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukiwa na biashara unaweza ukikidhi vigezo vya kuorodheshwa kwenye soko la hisa ukapata mtaji wa kuweza kuanzisha au kuendeleza biashara yako. Sasa tunapokuja kwenye swala la hati fungani, hati fungani vile vile ni kama vile umeenda umekopa. Lakini huu ukopaji unafanyika kwenye soko la hisa ambapo una uwezo wa kukopa kupitia umma. Sasa kuna wafanyabiashara ambao wao hawataki kuuza asilimia ya biashara yao. Wao wanataka kubaki labda na asilimia 100, lakini wangependa kupata tu dhamana za mikopo ambayo ingewawezesha wao kuendeleza biashara yao. Sasa hiyo inafanya kwa kutoa hati fungani.
Kwa hiyo tunaona kwamba kwa mfano mwaka jana kuna baadhi ya makampuni makubwa sana ambayo yameweza kutoa hati fungani na Watanzania wengi sana wameweza kuwekeza kwenye hizo hati fungani. Kwa mfano CRDB na NMB wameweza kutoa hizo hati fungani kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa sasa hizi dhamana mbili ni sehemu ambazo tunatumia kuwapatia fursa watu kuanza uwekezaji. Kwa hiyo tunapoongelea hisa kwa lugha rahisi, hisa ni kiashirio cha umiliki wa kampuni. Kwa hiyo mtu yeyote ana uwezo wa kununua hisa. Najua kumekuwa kuna dhana nyingi, mtu anadhania kwamba ili mimi niweze kuwekeza kwenye hisa inabidi niwe na hela nyingi, lakini haipo hivyo kabisa.
Unaweza kuanza kwa shilingi ngapi na ukawekeza kwenye masoko ya hisa au ukanunua hisa kwenye kampuni na baadaye ikakupa faida?
Na uzuri kwenye soko la hisa Dar es Salaam, hata kima cha chini sio kwenye pesa, kima cha chini ni idadi ya hisa. Kwa hiyo inabidi uanze na hisa 10 na kuendelea. Kwa hiyo kwa mfano kama kampuni inauza hisa yake kwa bei ya 300, wewe unabidi uanzie na takriban shilingi 3,000 tu. Umeona ilivyokuwa unafuu. Mtu yote ana uwezo wa kuwa na 3,000 na kuanza kuwekeza kwenye soko la hisa na kuwa mwekezaji. Na sio lazima uwe na mamilioni mengi sana kuanza kununua hisa.
Na mfano ukiona shilingi labda tuseme 100,000 hivi ambayo ukanunua hisa za shilingi 100,000, kama hutakuwa na cha kuongezea hapo mpaka mwaka unapinduka, wana faida yake inaweza kaja kukupatia shilingi ngapi?
Sasa tunaporudi kwenye makampuni ambayo yamefanya vizuri sana mwaka jana, kuna kampuni ambazo zimeweza kuongezeka thamani zaidi ya asilimia 49. Kwa hiyo ni nusu ya 100,000 imeweza kuongezeka. Kwa hiyo umewekeza 100,000 ukapata 150,000 mwisho wa mwaka, ambao ni ongezeko la shilingi 50,000. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni faida kubwa. Mmoja wapo wa kampuni ambayo imefanya vizuri ni kama vile NMB, ambapo mwanzo wa mwaka 2023 hisa moja ilikuwa inauzwa kwa 3,020. Lakini sasa hivi naona bei ni 4,500, ambayo ni ongezeko la zaidi ya asilimia 49.
Kwa hiyo alinunua hisa za NMB kwa shilingi 100,000, mwisho wa mwaka wanaye kapiga hela yake nzuri.
Yes, anakuwa na hela yake nzuri na mtaji wake umeongezeka na anafurahi mwisho wa mwaka. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana rahisi ni kwamba ukishanunua hisa kwenye kampuni labda shilingi 100,000, mwingine akanunua hisa ya milioni 10 whatever, ikifika mwisho wa mwaka kwenye ile faida wanagawa sasa kwa wale wote wenye kununua hisa. Namna ambavyo mtu anapataje ile faida yake alinunua hisa?
Sasa faida swali zuri sana. Sasa kwenye faida, faida inaonekana kwa njia mbili. Faida ya kwanza ni kupitia magawio. Kampuni ikifanya biashara ikapata faida, ina uwezo wa kuchukua hiyo faida ikamrudishia mwanahisa. Kwa sababu yeye mwanahisa tunasema kwamba yeye amerisk ule mtaji. Kwa sababu unajua ukifanya biashara kuna mawili. Unaweza kupata faida, unaweza kupata hasara. Ukipata faida, kampuni inaweza ikaamua kuchukua hiyo faida imrudishie yule mwanahisa kwa kurisk hiyo hela na kusema kwamba tunakukabidhi kwa ajili ya mtaji. Kwa anaweza kupata faida kwa njia ya gawio au anaweza kupata faida kwa njia ya kuongezeka thamani ya mtaji wake, ambapo tunaona hii inatokea kwa ongezeko la bei. Kwamba ulinunua leo bei ilikuwa ni 200, baada ya mwaka mmoja bei inakuja inaongezeka mpaka 400. Hiyo ni asilimia 100 imeongezeka. Kwa hiyo kuna hizo njia mbili ambazo mtu anaweza akapata faida kwenye kuwekeza kwenye hisa.
Sasa ni vitu vizuri watu wakivifahamu, maana badala ya mtu kuchukua pesa yake 100,000 au milioni 1 yake akaichezea kwenye vitu ambavyo havina msingi, anaweza kuiwekeza na ikamletea faida.
Kabisa kabisa, na niwatolee shaka kabisa, haya masoko yapo chini ya usimamizi ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA, ambapo lengo lao kubwa ni kuweza kusimamia na kuratibu shughuli zote ambazo zinafanyika kwenye masoko ya mitaji Tanzania, ikiwemo na kuwapatia miongozo na kanuni mbalimbali makampuni yote ambayo yameorodheshwa kwa lengo la kumprotect yule mwekezaji aliyeweka mtaji wake kwenye hizi kampuni. Kwa hiyo hii ni njia nzuri na salama kwa watu wote wa kufanya uwekezaji, na vile vile sisi na timu yetu ya washauri tuko hapa kuweza kumuongoza yule mwekezaji kwa malengo yake ili kuweza kufikia yale malengo ya uwekezaji ambayo amejiwekea.
Na namna gani mtu anaweza kuanza kuwekeza sasa kwenye masoko ya hisa?
Sasa kuanza kuwekeza, unajua uzuri sasa hivi teknolojia imerahisisha mambo mengi. Unajua kupitia simu yako janja sasa hivi ukiwa nyumbani unaweza kununua hisa. Yaani ukiwa nyumbani hamna hata haja ya kuja ofisini. Kitu ambacho inabidi uwe nacho ni simu janja, ambapo uta download application inayoita DSE Mobile Trading Platform au kwa lugha ya Kiswahili DSE Hisa Kiganjani. Kwa hiyo unakuwa una uwezo wa kununua hisa kwenye kiganja chako ukiwa na simu janja. Kwa hiyo ukisha download hiyo application, vitu ambavyo utavyohitaji ili kufungua akaunti ya uwekezaji ni pamoja na kitambulisho chako cha NIDA na namba yako ya simu. Kwa hivi vitu ni rahisi sana ambavyo vinamwezesha Mtanzania yeyote kuanza kushiriki kwenye haya masoko na kuanza kuwa mwekezaji kupitia hizo hisa 10 ambazo ni kigezo kirahisi sana kwa mtu kuanza kuwekeza. Nadhani kitu cha msingi kabla ya kuanza kuwekeza ni kukutana na mshauri kama Zan Securities ili akuelezee utaratibu wa kuwekeza ili uweze kuona faida.
Unajua kuna watu wengi sana wanaweza wakajaribu kukushauri lakini hawatumii utaalamu kwenye kufanya ushauri. Sasa sisi tunasema kwamba kabla ya kuwekeza ni lazima ufanye utafiti. Hata kabla ya kuwekeza kwenye hizi hisa na hati fungani, hata kama unafanya biashara nyingine yoyote, ni muhimu ukafanya tafiti ya kile kitu ambacho unakifanya, faida na hasara ambazo zinaweza zikapatikana na jinsi gani ambavyo unaweza ukawekeza kwa muda mrefu. Sasa cha kwanza ni kufanya utafiti, cha pili ni kujua malengo yako wewe ni malengo gani, kwa sababu malengo yanatofautiana. Mtu ambaye anakaribia kustaafu ana malengo tofauti na yule alianza kazi leo. Na kuna watu ambao wanataka kuwekeza muda mrefu, wengine wanataka kuwekeza muda mfupi. Kwa hivi ni vitu vyote ambavyo ni muhimu mtu akazingatia wakati wa kuanza kuwekeza. Labda nigusie tu kwa ufupi, tunapozungumzia malengo, mimi naweza nikawa na malengo ya kupata faida kila baada ya muda fulani, labda mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka. Sasa ukija kwetu tutakushauri ni dhamana gani ambazo wewe unaweza kuwekeza. Naweza kukuambia uwekeze kwenye hati fungani ambayo labda hati fungani ya miaka 25 inatoa riba ya asilimia 12.56 kwa kila mwaka ambayo inalipwa mara mbili. Sasa kwa yule mtu ambaye yeye anataka uhakika wa kupata labda riba kila mwezi wa kwanza na mwezi wa saba, tunamshauri hati fungani itakufaa ya kipindi fulani. Kuna yule mtu yeye anataka mtaji wake ukue. Leo amewekeza 100,000, anataka baada ya muda fulani hiyo 100,000 iwe labda 150,000. Tutamwambia kwamba kuna hisa fulani zinafanya vizuri na tuna mategemeo mwisho wa mwaka kwamba thamani yake itakuwa. Kingine ambacho mtu anaweza kazingatia vile vile ni umri. Yeye mtu anaweza kama amefikia umri wa kustaafu, tutamshauri wewe, kwa sababu wewe hutaki zile heka heka za kuwekeza, mara leo bei imepanda, leo imeshuka, leo magawio yametolewa, leo hajatolewa. Tunakushauri uwekeze kwenye dhamana za serikali ambazo ni hati fungani. Kwa hiyo unaweza kuwekeza kwenye hati fungani ukajua kwamba kila mwaka unapewa return ya asilimia fulani au unakuwa unapewa riba ya asilimia fulani. Kwa hiyo hauna tena heka heka kwanza kufuatilia labda kampuni imefanya vizuri, imefanya vibaya. Wewe unakuwa una uhakika wa mapato ambayo unapata kutokana na uwekezaji ambao umefanya. Lakini kuna yule mtu ambaye anataka kuwekeza muda mrefu, ambao ni kijana labda na umri wa miaka 22, anaweza kawa anaweka akiba labda shilingi 10,000 kumi kila mwezi, anakuwa ananunua hisa. Na tumeona mifano ya hisa mbalimbali ambazo zimefanya vizuri. Kwa mfano kampuni ya CRDB tukiangalia mwanzo wa mwaka 2020 bei ilikuwa ni shilingi 95. Leo tunavyozungumza hivi bei ya hisa moja ni 460 ambayo ni ongezeko zaidi ya mara 4. Kwa hiyo mtu ambaye angekuwa na lengo la kuwekeza kutoka kipindi kile, sasa hivi thamani yake ya mtaji ungekuwa umeongezeka zaidi ya mara 4. Kwa hivi ni vitu vyote ambavyo tunamshauri mtu kabla ya kufanya uwekezaji, kwa sababu tunaamini kwamba ile decision au ule uamuzi wa kuwekeza ni lazima uanze na utafiti na lazima uanze na kujiridhisha wewe mwenyewe uwekezaji ambao unaofanya, je, utanifaa mimi au hautanifaa mimi?
Wakati anazungumza na Ana pale, niambia mtu akija kupata ushauri huo ni bure. Mtu anaweza kajiuliza sasa, kama nyinyi mko na ofisi yenu kubwa hiyo, nyinyi mmefanya pia uwekezaji hapo, mnampa mtu ushauri bure, anaingia kwenye uwekezaji. Nyinyi namna gani ambao mnakuwa daraja kati ya huyo ambaye ananunua hisa na kampuni husika, na namna gani nyinyi inaweza ina benefit?
Sasa sisi lengo kubwa la kuwa wakala wa soko la hisa, namba moja ni kuongeza ushiriki wa watu. Sasa hatuwezi kuongeza ushiriki wa watu wakati tunakuchaji tena kwa kukutoa ushauri. Hapana bana, lazima tutoe ushauri bure. Sasa unapofanya uamuzi wa kuwekeza, kwa sababu sisi ni wakala wa soko la hisa, kuna baadhi ya charges ambazo sisi tunapata pia wewe unapofanya transaction kwenye kuwekeza. Lakini wewe unapokuja ofisini kwetu na tunapokupatia ushauri ni bure kabisa, ili kuongeza ushiriki kwenye haya masoko, ili Watanzania wengi waweze kuona kwamba kuna fursa za uwekezaji kwenye haya masoko ya mitaji.
Ningependa kuwashauri watu kuja kwa wingi wao, kuja hata kama sio kuanza exactly kuwekeza sasa hivi, lakini kuja kupata elimu, kwa sababu elimu tunayoitoa hapa Zan Securities ya uwekezaji ni bure kabisa. Unaweza ukafika ofisini kwetu ukakutana na wataalamu wa uwekezaji ambao watakushauri namna ya kustructure ya investment plan yako ambayo unataka kuifanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kufanya uwekezaji, waje at least kupata elimu ya uwekezaji, and then kuanzia hapo wanaweza wakaona faida za uwekezaji. Na uzuri ni kwamba uwekezaji ni kitu ambacho unaweza kabisa ukaona faida inavyotokea. Bei unaweza kabisa ukaangalia bei ya hisa mwaka ulivyoanza na bei ya hisa mwaka unapofungwa. Kwa hiyo hiyo yote ni vitu ambavyo unaweza ukavitrack na vitu ambavyo kabisa unaweza ukaona okay, hapa na gain kiasi hichi, hapa napoteza kiasi hichi. Kwa hiyo ni namna nzuri na ni namna sahihi kabisa ya uwekezaji, na tunawakaribisha sana Zan Securities.